Na mtazamaji, baraza la mtihani KNEC limeitisha kikao cha dharura siku ya Jumapili kujadili swala tata la kasoro ambazo zimegunduliwa za matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu.
Na baadhi ya hitilafu ni pamoja na watahiniwa kuwekewa alama za somo la lugha ya ishara badala ya Kiswahili na watahiniwa kupata gredi za juu kwa alama za chini.
Ben Kirui anaarifu zaidi.
This marks the end of our KCPE examinations.
Utata kuhusiana na matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE umeendelea huku shule mbalimbali zikiwasilisha malalamishi ya kutoridhishwa na matokeo hayo kwa baraza la mitihani nchini KNEC. Baadhi ya wanafunzi na shule kama vile shule ya msingi ya Moi Kabarak iliandikia KNEC na kutaka kuangalia matokeo ya watahiniwa wake haraka iwezekanavyo. Wazazi wa watahiniwa wa shule hiyo waliozungumza nasi kwa njia ya simu wamesema hawajaridhishwa na matokeo hayo ambayo wanaamini kwamba yamesheheni kasoro. Kufuatia malalamishi hayo pamoja na mengine mengi, baraza la KNEC limeitisha kikao cha dharura Jumapili hii kujadili suala hilo tata ambalo limetishia kutoa doa matokeo ya mtihani wa mwaka huu. Vilevile baraza hilo limetoa taarifa kuelezea itilafu ambazo zinaaminika kuathiri maelfu ya watahiniwa. Kwenye taarifa hiyo, KNEC inasema imepokea malalamishi ya watahiniwa kuwekewa alama za somo la lugha ya ishara badala ya Kiswahili na hitilafu kwenye masomo ya sayansi na lile la jamii na dini ambayo yalikosa alama za chanya au hasi. KNEC inaripoti pia kupokea malalamishi kutoka kwa watahiniwa waliowekewa alama chache katika baadhi ya masomo, hasa somo la Kiswahili na Kiingereza. Baraza hilo linasema limeangalia malalamishi hayo na kugundua kwamba watahiniwa 133 waliathirika. Baraza hilo limetoa muda wa siku 30 kwa walalamishi kukata rufaa. Hii ina maana kwamba matokeo yanaweza kuchukua muda mrefu kurekebishwa baada ya uteuzi wa kidato cha kwanza, hivyo kuathiri watahiniwa ambao watajiunga na shule za sekondari. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, bila shaka hicho ni kitendawili kigumu sana, lakini kinahitaji jawabu la haraka kama alivyosema Ben Kirui, kwa sababu hapa tunasubiri wanafunzi kusubiri shule watakayoitwa, ile hali bado matokeo yale yale mengine yana hitilafu. Kwa nafikiri ni swala la dharura lifanyiwe kazi, haki ipatikane kwa wanaokosa haki, mambo yasonge mbele.